Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye michezo Tanzania, na hii leo kubwa ni kuelekea mechi ya ufunguzi wa michuano ya Ngao ya Jamii kwa maana Community Shield, ambayo tayari mechi ya kwanza inakwenda kupigwa Jumatano ya wiki hii kati ya Young Africans ambao wanakwenda kuumana na Azam Football Club. Na kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwa itasemeka subscribe, na hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata habari zetu zote pindi tunapokuwa tumeziweka. Sasa tayari Young Africans wamefika Tanga, hali kadhalika Azam nao pia wamekwisha kufika Tanga kwa ajili ya mchuano mkwali, na ninavyozungumza na wewe tayari Young Africans wametembelea uwanja wa Mkwakwani ambao ndio game hiyo inatarajiwa kupigwa hapo, na nikwambie tu kwamba chini ya kocha Gamondi pia kikosi kimefanya mazoezi yake ya mwisho mwisho kuelekea kujiandaa na mechi hiyo. Ali Kamwe huyu ni afisa habari upande wa Young Africans, yeye ameweka wazi kwamba lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanatwaa taji la michuano hiyo ili kuweza kulinda heshima ambayo waliweka mwaka jana, ambapo msimu uliopita walichukua mataji yote ya ndani ya Tanzania. Kwa hiyo wanahitaji pia hata kwa mwaka huu of course ligi kuu ikiwa inaelekea kuanza vizuri kupitia Ngao ya Hisani, ili pindi hata ligi ikianza basi wawe tayari wamekwisha kupata hamasa, wachezaji wao tayari pia na wao wameshajua kwamba kuna kitu mpaka hivi sasa wanacho na wanastahili kuendelea kuvitafuta vitu vingine vizuri zaidi. Kwa hiyo issue ya kwanza ni kuwafunga Azam, jambo ambalo kiuhalisia ni kwamba haitakuwa rahisi kwa sababu Azam na wao ukiangalia usajili ambao wameufanya, wamewekeza sana, wameweka fedha nyingi. Tumeona pale kuna baadhi ya wachezaji wametoka Young Africans wamekwenda Azam, mfano mzuri ni Faisal Salum Feitoto, lakini vile vile tumeona wamechukua baadhi ya wachezaji vile vile kutokea Young Africans. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanajua, wapo wachezaji wanaojua Yanga na wanaweza wakatumia hiyo njia kwa ajili ya kuwapa mbinu Azam, eneo gani ambalo Young Africans wana udhaifu na namna gani ambavyo wanaweza wakalitumia katika kuibuka na ushindi. Lakini yote kwa yote ni kwamba hii ni moja kati ya mechi nzuri za kutizamwa na kila mmoja anayependa soka, basi mimi nikuambie tu kwamba kaa kwenye runinga hii game bwana, naamini kuna kitu cha ziada utaweza kukipata. Young Africans wanahitaji ushindi, Azam anahitaji ushindi. Hapa ni ukipoteza unatoka. Yote kwa yote, unaweza kunipa maoni yako, nani ambaye unamuona anaweza kawa bingwa wa michuano hii hapa kati ya Young Africans, Azam, Simba na Singida Big Stars.